Riziki, mke wangu.
Ai! Eti Riziki mke wa nani?
Mzee Nasoro kwa sasa hana bahati. Talaka aliyopeana kwa kukurupukwa
Umesahau kama umenipa talaka eh?
Hata kama ni
imemponza kwenye furaha yake.
Hakuna cha hata kama Nasoro.
Furaha imetoka kwenye maisha yake na sasa bibi yake hataki hata kumuona.
Sikiliza. Huu ni usiku. Sitaki kulala na kichefuchefu kwa sababu yako.
Maisha yamekuwa magumu sana kwa mzee Nasoro,
Usiku mwema.
Riziki, tafadhali.
sijui kama atafanyaje, ila hii hali itamwathiri sana mpaka Sanura.
Unataka nini Nasoro? Unataka nini kwangu?
Nataka tuzungumze.
Kama nani na nani?
Kama mtu na mke wake.
Hakutokuwa na mazungumzo yoyote kati yetu. Ujue hilo.
Kibaya zaidi, Sanura yuwasikia sauti yote ya babake na mamake wakizozana sababu yake, huku wakipigana kabisa.
Hebu nipishe. Nataka kupumzika.
Hilo nalo sahau. Sahau kabisa.
Naomba uondoke Nasoro. Nasoro, toka chumbani kwangu.
Wa, mambo yamechemka huku, mambo ni moto. Mzee Nasoro.
Nimekuwekea chakula muda wote huu na hujakigusa hata kidogo.
Hichi chakula si muhimu kuliko yale yanayonisibu kwa sasa.
Umaskini umewadia kwa mzee Kisasi baada ya majigambo kumdhulumu mwenzake, kumharibia mwenzake maisha.
Samahani, naweza kusaidia kuyatatua?
Mwenzake amefanikiwa kurejesha kila kitu alichokuwa anakihitaji kilichokuwa cha kwake.
Ila taka ujue matokeo yake yatakuathiri hata wewe.
Na sasa mzee Kisasi maisha yake yamekuwa magumu sana, hajui ataanzia wapi. Je, atarudia tena ujambazi ama
Kama yapi?
Nasoro amefaulu kunipokonya biashara yangu ya mafuta
Nalifahamu hilo,
na mikakati yangu ya kuuza nyumba ya Dula imeangulia patupu.
nalijua pia hilo.
Na hii miwili ilikuwa ni miradi yangu mikubwa ambayo ingeniletea hela ambayo hata wewe pia ungenufaika nayo.
Kwa hivyo
Ni lazima tutafute mbinu na mikakati ya kuweza kutafuta hela, la sivyo tutaangamia wote.
Singi, Singi, wewe uenda wapi usiku huu? Uenda wapi usiku huu?
We niache narudi.
Warudi ukienda wapi?
Naenda kulipiza kisasi.
Mtu mpyadi Singi ameamua
Uenda kulipiza kisasi kwa nani?
Wale wapuuzi walionipiga leo lazima mmoja afe.
kama noma na iwe noma, ila amesahau kuwa hasira zitazidi kumponza kwa sababu yeye bado ndo
Una wazimu.
Sina wazimu Sinje, nina hasira.
mwenye makosa. Rafiki yake yamuonya, lakini hataki kuelewa.
Waweza sema nimekunywa maji ya betri.
Lakini si ushukuru Mungu tu wewe umeponea umauti. Sasa watakuregea tena huko uende ukauawe, si ndio?
Sinje, mimi ndio kichwa kibovu, siwezi kubali kuonyeshwa unyonge hivi hivi na niache kiende hivi hivi rahisi.
Ah, basi sawa, sawa. Mimi nimekubali kuwa wewe ni kichwa kibovu. Sasa ngoja hicho kichwa chako kibovu kipone, alafu uende sasa huko kawafate hao. Sawa?
Sinje, acha nikamalizane nao.
Hebu turudi, wacha ujinga wako, turudi kwanza hicho kitu kieke usiku huu. Ala,